Wakenya wengine wanatuambia ya kwamba Wakenya wengine imagine wanasimama kwa social media wanaelezea Wakenya, wanaelezea Wakenya, imagine wanaelezea Wakenya hawa mandugu zetu, hawa mandugu zetu kutoka Nyanza Kusini, kutoka Nyanza Kusini mwaonekana siasa hakuna. Saa hii ndio mnasimama mnaambia Wakenya ati tumevaa kofia za red, ati tumevaa t-shirt za Jubilee. Ndio mnaambia Wakenya, ndio mnaambia Wakenya. Na ilhali tuwajua ya kwamba Jubilee ameongoza miaka 10 hapa Kenya, wakamaliza kipindi yao wakaenda kupumzika. Kwa nini mnakumbusha Wakenya eh? Sisi tunaweza ambia Wakenya wetu Jubilee ni maiti iko kwa kaburi, imesha kufa kitambo. Jubilee ni kitu imesha kufa kitambo, ndio mnaambia Wakenya, mnasimama kwa social media mnaambia Wakenya ati tumevaa kofia, ati tumevaa kofia, tumevaa t-shirt. Mi nawaambia siasa yenu iko chini, na sisi wale wa Kenya twajua ya kwamba Jubilee ni kitu imekuba imesaa kufa kitambo, iko kwa kaburi, sio ndio mnaambia Wakenya. Angalia kama chama cha ODM iko kila mahali, iko mpaka pale Kisii, iko mpaka pale Kisumu, pale Kisumu, ukuje mpaka Migori, Siaya na Homa Bay, uende mpaka Western, uende mpaka Trans Nzoia, uende mpaka Turkana, ukuje mpaka Loitoktok, uende mpaka Mombasa, uende mpaka Garissa. Kwako unatuambia Jubilee iko kwa kaunti mbili peke yake, halafu ndio unatuambia na chama cha ODM ama angalia UDA, angalia UDA iko kila mahali. Sasa Jubilee mnaambia Wakenya kitu imesha kufa na ni maiti iko kwa kaburi, ndio mnaendelea kuambia Wakenya kila dakika, kila dakika, kila dakika, kila dakika. Hata mwaonekana akili zenu ni mbovu, zimechanganyikana na sewage pamoja na mavi ya punda na mavi ya nguruwe. Angalia chama chetu cha ODM vile kinanawiri, vile kiko na wachumbe. Jubilee sasa iko wapi? Angalia chama cha UDA, angalia chama cha UDA wale wachumbe kiko naye. Alafu sasa mnatuambia oh, Jubilee, Jubilee, Jubilee. Mimi nakwambia mtafa, ngoja tungoje mwaka wa 2027 my friend, ndio mtajua. Ati mtu unasimama nimevaa kofia ya Jubilee. Ati mtu mimi nasimama mimi naongea nimevaa nguo ya red, hiyo ni Jubilee. Hata ukiingia kwa kaburi, hata ukiingia kwa shamba, hata ukiingia kwa soko, hiyo ndio vitu tu mnaambia Wakenya. Ndio maana muonekana nyinyi ni watu ovyo kabisa. Na wacha niwaelezee kitu moja, yale mlikuwa mnatarajia ya kwamba ati William Samoei Ruto mwaka wa 2027, my friend, mimi nakwambia atawaosa, atawafagia mbaya mbovu. Ndio muende na hizo Jubilee zenu, muende kwa kaburi, muende msike kabisa, muende nazo. Kwani mnafikiria kwa Kenya? Nawaambia Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta pamoja na Mheshimiwa William Samoei Ruto walitumia Jubilee wakaingia uongozi. Vile iliisha mwaka wa 2017 mambo yake ikaisha namna hiyo. Ndio maana twasema hiyo tulisika kwa kaburi la sahau. Na saa hii Wakenya hawana haja na hiyo. Saa hii mahali Wakenya wengi wako kwa chama cha ODM pamoja na UDA. Hapo ndio Wakenya wengi tunaangalia, na hapo Wakenya wengi ndio tunaenda, lakini sio hizo vitu zenu za Jubilee za upusi ndio mnaambia Wakenya. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ule mjamaa tumeweka mbele ambapo ni Daktari Samoei Arap Ruto awafagie asubuhi asubuhi, mapema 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 mapema, muende nyumbani kulima makabeji, muende nyumbani kulima majani chai, muende nyumbani kulima hata miwa, muende nyumbani kulima hata ndizi, muende kabisa.